Habari ya asubuhi, karibu sana uweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Leo ni siku nzuri kabisa Jumatatu, na ni wasaa kuweza kufahamu zile habari ambazo zimepewa uzito wa juu kwenye magazeti mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari mbalimbali ambazo zimeshaandikwa kwenye ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa michezo. Nitakusomea vichwa vya habari. Nianze na gazeti la Daily News. Habari kubwa leo ni vita dhidi ya uvuvi haramu yaandika rekodi, lakini pia watumishi 7 wasimamishwa kwa matumizi mabaya ya fedha zaidi ya bilioni 1.3, na meli kubwa kuanza kutumia bandari ya Dar, na mkutano pia mkubwa wa masuala ya amani kufanyika Zanzibar. Ndo kwenye ukurasa wa mbele kuna vichwa hivyo tu vya habari hii leo, gazeti la Daily News. Upande wa michezo, Azam yajiweka pabaya na Zahera asema goli la ugenini ni muhimu, lakini pia Majaliwa ataka Watanzania kuendelea kuisupport Taifa Stars. Ndio kwenye ukurasa wa michezo leo vichwa vya habari hivyo. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina kabisa na undani wa habari ambazo zimeandikwa. Upande wa gazeti la HabariLeo, habari kubwa, watumishi 7 wapewa siku 3 kutapika bilioni 1.3, lakini meli kubwa sasa kushusha magari 600,000 bandari Dar, na mamlaka za maji marufuku kuongeza bei za maji. Lakini pia mbinu mpya ya uuzaji wa viroba ya ibuka, na shujaa Robert Mugabe kuzikwa baada ya mwezi. Undani wa habari hizo hii leo unapatikana kwenye gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Upande wa michezo, Azam yajiweka pabaya CAF, lakini Tanzania, Kenya, Zanzibar kundi moja CECAFA under 20, lakini pia kocha Mjerumani Stars afariki dunia ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nimehitimisha kwa kusomea vichwa vya habari na undani wa habari zozote. Hakikisha unapata nakala yako na magazeti haya mawili, lakini pia unaweza kuingia kwenye tovuti ya Daily News na tovuti ya HabariLeo, unaweza kusoma kwa kina kabisa habari ambazo zimeandikwa. Mimi ni Brown Jonas, asante na mwanzo mwema wa juma kwako.